Gospel First.
Kama una massage your muscles, sawa sawa, eh? Una massage, unazifanyia massage hivyo hizi muscles zako hapa. Okay. Okay. Neno TSI linatamkwaje? Sawa eh? S, si ndio eh? TSI. Si ndio eh? Hebu tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Jimmy Kimutuo, lakini jina langu halisi kabisa ni James Kimutuo. Kwa neema ya Mungu ninamshukuru Mungu kwa maono ambayo alinipa miaka kadhaa iliyopita. Alinisemesha kwa habari ya kumjengea madhabahu kwa waimbaji na wapigaji, na inayoenda kwa jina la WorshipersAltar, au kwa Kiswahili ni madhabahu ya mwabudu. Na tumekuwa tukifanya, imekuwa ni series ya muda mrefu kidogo, tumefanya hii ni mara ya 4. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Leo tarehe 23 ya mwezi wa pili, Mungu ametusaidia, tumekutana tena kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Tumekutana tena mahali hapa New Safari na kuwa na muda katika uwepo wa Mungu na kujifunza. Tunamshukuru Mungu sana kwa kile ambacho ametusaidia siku ya leo na ile hatua ambayo Mungu ametuvusha, na tunashukuru sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kutii wito na kuitii sauti ya Mungu na kuhakikisha kwamba anakuja mahali hapa na kuwa sehemu ya baraka na hichi kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia tukipate jioni leo. Ninaamini kila mmoja ambaye amefika mahali hapa jioni leo Mungu amemhudumia, na ninaamini kabisa hata rudi nyumbani kama namna ambavyo amekuja. Naamini kila mmoja amepata kitu cha kumsaidia. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa maono haya. Ni maono makubwa ambayo namwamini Mungu kwa miaka inayokuja tutafanya kwa ukubwa zaidi. Tumeanza kwa namna hii, lakini namwamini Mungu kwamba kila siku kwa kadiri tutavyoendelea kuitii sauti yake na kufanya namna ambavyo anataka tufanye, atakuwa anatupa hatua moja zaidi, hatua moja zaidi hivyo, na mwisho wa siku naamini kabisa ufalme wake utajengwa hapa duniani kupitia maono haya ya WorshipersAltar, na wengi kabisa mioyo yetu itakuwa itamilikiwa na Yesu. Unajua, nilikuwa nazungumza hata hapo ndani kwamba lengo kuu la madhabahu hii ni kuhakikisha kwamba Mungu anajenga madhabahu yake ya sifa na ibada katika mioyo yetu. Mioyo imebeba mambo mengi sana. Kuna madhabahu nyingi sana ambazo ziko kwenye mioyo ya watu ambazo Mungu anatamani. Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anatamani akikaa kwenye moyo wa mwanadamu akae yeye mzima mzima, yani akae kabisa, yani kusiwe na kitu kingine chochote. Yani Mungu yuko hivyo na utaratibu wake, yani kwamba sisi tuwe watu wake na yeye awe Mungu kwetu. Hicho ndo anachokitaka siku zote. Kwa hiyo lengo kuu la maono haya ni kuhakikisha kwamba madhabahu ya Mungu inajengwa katika mioyo ya waimbaji na wapigaji, ili sasa ile andiko la Yohana 4:23 kwamba Mungu anawatafuta wale watu watakaomwabudu halisi, watakaomwabudu katika roho na kweli, wale waabudu halisi. Na Mungu akisema anawatafuta maana yake ni wachache, yani kitendo cha kutafuta maana yake ni watu ambao hawapatikani sana. Lakini kupitia maono haya namwamini Mungu atatusaidia na kwamba sisi tutapatikana. Yani hilo andiko kwamba nawatafuta watu, yani sisi tu tumepatikana, na Mungu aweze kujenga hiyo madhabahu ya sifa na ibada katika mioyo yetu, na ufalme wake ujengwe, na hivyo, na tunamwamini Mungu sana kwa vitu vikubwa sana kwa miaka michache inayokuja, kwamba Mungu atatusaidia na wengi watasaidiwa kupitia maono haya ambayo Mungu ametupa yeye mwenyewe. Waimbaji na wapigaji tuna changamoto nyingi sana za kiroho, niseme ni tunamhitaji Mungu sana. Mimi ni mwimbaji lakini pia ni mpigaji. Ninafahamika kwa hilo jina la Chief Pianist kwa maana napiga kinanda, lakini pia ni mwalimu nafundisha sauti. Kwa hiyo ni mwimbaji kwa ujumla, kwa kifupi niseme hivyo. Kwa hiyo ninajua, ninaelewa hichi ambacho nakizungumza. Nimekuwa kwenye hii tasnia kwa muda mrefu na nimeona mambo mengi, nimeona changamoto nyingi sana ambazo waimbaji wanazo, hasa changamoto za kiroho. Yani issue ya mwimbaji kukaa vizuri na Mungu na kuwa na mahusiano mazuri binafsi yeye na Mungu, yani imekuwa ni jambo ambalo ni very rare kuliona. Yani mara chache sana kukuta unapata hao watu au waimbaji na wapigaji ambao Kweli kumwangalia unaona kabisa huyu mtu amemaanisha. Yaani huyu mtu kabisa ukiangalia ndani ya moyo wake unamuona Yesu. Yaani ukimwangalia unamuona kabisa Mungu yuko ndani yake. Ni wachache. Wengi wamekuwa wakiigiza. Niseme tu hivyo, naongea tu kwa ujasiri. Wengi wamekuwa tu wakifanya vitu kwa kuigiza, kwa maana anaona fulani anafanya kitu fulani. Kwa sababu sasa unajua kitu cha kuimba ni kitu ambacho kinafurahisha moyo. Yani kila mtu anapenda. Yani ukisema jambo la kuimba kila mtu anatamani kuimba na nini. Lakini sasa issue ya kuimba kwa kule ambako kunampendeza Mungu, hicho ni kitu ambacho kinahitaji kujitoa na kinahitaji kweli Mungu kwanza akubadilishe kutoka ndani, ili sasa unachokitoa nje kimfananie Mungu ambaye yuko ndani yako. Kwa hiyo niliona hiyo changamoto kwa waimbaji na wapigaji wengi kwamba tumekuwa ni watu wa kuigiza igiza sana, hatumaanishi kumtumikia Mungu, hatumaanishi kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Sasa nilipopata huo mzigo tu ndo Mungu akaweka huo mzigo ndani yangu ya kuanzisha madhabahu hii au maono haya ya kutusaidia sasa, ili Mungu kupitia madhabahu hii akutane na watu wake na atusaidie, atubadilishe ili tuwe waabudu halisi. Yani tusiigize mbele zake, tukisimama mbele za watu kweli tukaimbe na matokeo yakaonekane. Nikizungumza matokeo namaanisha matokeo ya kiroho, kwamba kukawa na impact katika ulimwengu wa roho. Tukisimama watu wakahudumiwe na Mungu, nguvu za Mungu zitembee kabisa na watu wakafunguliwe kama ambavyo Mungu anatamani. Tunajifunza mainly mambo yamegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Tunajifunza vitu vya kitaaluma vya kutusaidia kama waimbaji na wapigaji. Tunajifunza so many technical stuffs, kwa sababu sasa mimi kwa neema ya Mungu amenipa nafasi, alinipa nafasi ya kwenda kusoma mziki. Kwa hiyo nina degree ya mziki. Kwa hiyo I am a professional musician. Siongei hivi kwa kujisifu, lakini ni kwa neema ya Mungu. Ila nilipata maarifa mengi sana wakati nipo shuleni. Sasa nikatamani yale maarifa ambayo Mungu alinipa wakati niko huko chuoni najifunza, basi kwa namna moja ama nyingine nishirikiane na waimbaji na wapigaji wengine ili tujenge mwili wa Kristo, tunufaike wote. Yani nisiwe tu nimepata mimi hayo maarifa alafu yakawa tu ya kwangu ya kunisaidia mimi, sikutamani hivyo. Kwa hiyo nikaona kupitia madhabahu hii basi yale maarifa ambayo tumeyapata shuleni tushirikishane. Ndio maana tunajifunza vitu vingi ambavyo vinatusaidia kitaaluma, mfano namna ya kutunza sauti yako, afya ya sauti, vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza hata leo, namna gani unaweza kufanya sauti yako iendelee kuwa bora na kukaa vizuri kwa miaka mingi. Lakini pia kuacha hivyo vitu vya kitaaluma, tunajifunza pia mambo ya kiroho ambayo kimsingi hii madhabahu au maono haya yamejengwa kwenye msingi huo, kwa sababu madhabahu ni neno ni kitu cha kiroho, niseme hivyo. Madhabahu ni kitu cha kiroho. Kwa hiyo imejikita hasa zaidi katika kutusaidia kiroho, kwa sababu kama ambavyo tumefundishwa hapo leo, yani hata kama tutajifunza, tutaimba kwa ustadi mkubwa kiasi gani, tukawa na maarifa mengi kiasi gani, lakini kama mioyo yetu haiko sawa na Mungu, kama hatuimbi kile kitu ambacho hatukai kwa namna ambayo Mungu anataka tukae kutoka huku ndani, inakuwa haina maana yoyote. Sauti zetu ni vyombo tu, lakini tunatakiwa Mungu aimbe kupitia sauti zetu. Tunatakiwa tukiimba tumuimbe Mungu, tunatakiwa tukiongea tumuongee Mungu. Lakini sasa hicho ni kitu ambacho kinahitaji kujengwa madhabahu kutoka ndani katika moyo wa mtu, kwa sababu hiyo ndio namna pekee ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Kwa sasa hivi nimekuwa ni mtu mwenye ratiba nyingi, tight kidogo, kwa maana ya ninafundisha, kama ambavyo nimesema mimi ni professional mwalimu, kwa hiyo ninafundisha maeneo kadhaa kadhaa hivi. Kwa hiyo ratiba yangu kwa sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kwa mtu kunipata kumfundisha hivi, like one on one, kuwa naye hivi na kumsaidia. Kwa hiyo ndio maana nikaona sasa platform pekee ya kutusaidia ni kama hizi sasa tu, watu wakija hapa tunasaidiana hivyo, tunapeana maarifa kwa ujumla ile, lakini ile nafasi ya kukaa na mtu mmoja mmoja kwa sasa hivi sinayo sana, lakini naamini hapo mbeleni kidogo Mungu atanisaidia, nitaweza kutengeneza hayo mazingira ambayo nitaweza hata kukutana na mtu mmoja mmoja ambaye atahitaji msaada wa ziada tofauti na ambavyo tunakutana hapa. Aha. Wito wangu ni huu kwamba tukisikia wito kama huu, tukisikia tena siku nyingine kwamba kuna worshipersAltar inafanyika wakati fulani, naomba tusipuuzie, kwa sababu hivi vitu ambavyo tunajifunza hapa Mahali pengine watu wanalipia hela, lakini sasa sisi hapa tunapata tu bure hivyo, lakini still bado unakuta mtu anapuzia tu wala haweki atilii maanani na anaacha inapita hivyo. Mimi naomba tu wakati mwingine ukisikia kwamba kuna worshipersAltar, naomba tafadhali tusiache kuja, kwa sababu ni vitu vya msingi vinatusaidia, vinatujenga kitaaluma, kutusaidia kama waimbaji, lakini kilicho kikubwa zaidi kinatujenga kiroho na kutusaidia kukaa vizuri na Mungu.
BTVONLINE Gospel First.